Wa 4, Tanzania itaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kuadhimisha Siku ya Malaria Duniani. Kati ya magonjwa ambayo yanaongoza kuua Watanzania ni ugonjwa wa malaria. Lakini habari njema ni kwamba toka serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iingie madarakani, tumeweza kutekeleza mikakati mbalimbali ya kutokomeza malaria nchini Tanzania. Nafurahi kusema katika kipindi kifupi tu cha miaka kama miwili au mitatu, tumeweza kupunguza ugonjwa wa malaria kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo mwaka 2014 ilikuwa no 15 tulikuwa tuna kiwango cha maambukizi cha malaria kama asilimia 14 na kitu, lakini sasa hivi imepungua mpaka asilimia 7. Tujipongeze sana sana kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Lakini nimekuja Dodoma ili kutuma ujumbe mmoja kwa Watanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu ya Siku ya Malaria Duniani tunasema zero malaria inaanza na mimi. Dodoma wameanza kuonyesha mfano. Wao wamepunguza malaria. Ametuambia mganga mkuu wa mkoa, walikuwa na asilimia 1, sasa hivi wana asilimia 0.6. Yaani katika kila watu 100 alikuwa anaumwa mtu mmoja malaria, sasa hivi ni kama anaumwa mtu kipande. Tuseme labda hakuna. Kwa hiyo hongereni sana Dodoma. Lakini maana yake kwamba tunaweza kama Tanzania, kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake, tunaweza kutokomeza malaria. Kwa hiyo kubwa ni kwa kina mama wajawazito. Tunaelekezwa na wataalamu wa afya kwanza kuhudhuria kliniki mara tu tutakapojigundua kuwa ni wajawazito. Kwenye hili kama Tanzania hatufanyi vizuri. Katika kila wanawake 100 ni wanawake 29 tu ndio wanafika kliniki ndani ya wiki 12 za ujauzito wao. Sasa ndugu zangu mliokuwa hapa, na kwa sababu kuna vyombo vya habari, niwahimize wanawake. Imepita mwezi wa kwanza hujaona wageni. Imepita mwezi wa pili hujaona wageni. Usisubiri mwezi wa tatu. Nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ukapimwe, utagundulika kama ni mjamzito au sio mjamzito. Kama ni mjamzito, ndio sasa utafanyiwa vipimo vyote. Je, una shinikizo la damu? Je, una matatizo mengine labda magonjwa ya kaswende? Je, hali yako ya wingi wa damu ikoje? Mkojo wako una maambukizi? Lakini pia tutakuchunguza endapo una maambukizi ya malaria au hakuna. Kwa hiyo nihimize wanawake wenzangu, mara tu unapoona dalili za ujauzito. Unajua tatizo letu sisi kuna ile kusema nikienda mapema watu wataniloga mimba itatoka. Hakuna mtu anaweza kukuloga mimba ikatoka, ndugu zangu. Utakapofika kliniki mapema ndipo utaweza kuweka ujauzito wako katika hali ya salama. Kwa hiyo kwenye hili niwapongeze nyie ambao mmekuja. Angalau sijajua wengine, najua tukiangalia takwimu ndio wale wamekuja ni wale 29 katika kila 100. Lakini ndugu zangu, isiishie leo. Wataalamu wa afya wanatutaka tuhudhurie kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wetu. Sawa? Kwa hiyo usije ukasema nimeenda mwezi huu sirudi tena. Ni kwa ajili ya afya yako na afya ya mtoto. Kwa hiyo utakapohudhuria kliniki mara 4 pia inakuweka katika hali nzuri ya kulinda ujauzito wako na mtoto aliyekuwa tumboni. Sasa kwenye hili pia kidogo tulikuwa hatufanyi vizuri, lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na kuboresha miundombinu ya vituo vya afya, kuongeza upatikanaji wa dawa pamoja na wataalam. Tulikuwa asilimia 51 mwaka 2015, katika kila wanawake 100 ni 51 tu walikuwa wanahudhuria kliniki mara 4. Kwa hiyo imepanda mpaka wanawake 67. Kwa hiyo kwenye hili pia tujipongeze sana. Angalau wengi wetu tunahudhuria kliniki mara 4, asilimia 67. Lakini lengo letu tena tumechelewa. Tunataka 20 na 20 mwakani. Katika kila wanawake 100, wanawake 80 wahudhurie kliniki angalau mahudhurio 4. Kwa unaweza ukaenda 5, unaweza ukaenda 6, lakini kwenye hili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu katika kipindi kifupi cha miaka 3 kutoka asilimia 51 hadi asilimia 67, kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Magufuli oye! Magufuli oye! Sasa ukihudhuria kliniki kama nilivyosema, utafanyiwa vipimo mbalimbali. Lakini kubwa ambalo pia utaweza kulipata ni kupata kinga dhidi ya malaria kwa ajili yako na mtoto aliyekuwa tumboni. Kwa hiyo tunashukuru kwamba pia Mheshimiwa Rais ametuwezesha tunanunua vyandarua na kuvisambaza kwa hasa Kwa wanawake wajawazito na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.